Maafisa wa ujasusi wa nchi za magharibi wanadai kuwa meli za kivita za Russia na nyambizi zilionekana katika eneo ambalo bomba la gesi la Nord Stream liliharibiwa Jumatatu na Jumanne iliyopita, kulingana na chombo cha habari cha CNN. Wataalamu wanahakika kwamba bomba la gesi lililokatwa liliathiriwa na mfululizo wa milipuko ya chini ya maji ambayo ilisababishwa kuvuja kwa gesi. Ilifanyika Jumatatu kwenye sehemu tatu za bomba kwenye pwani ya Denmark na Sweden. Na Jumatano jioni walinzi wa pwani ya Sweden walifanikiwa kugundua sehemu ya nne iliyokuwa ikivuja. Vyanzo vya habari vilivyoripoti uwepo nyambizi za Russia katika eneo lililoharibiwa vinasisitiza kuwa hii haithibitishi kuhusika kwa Russia katika hujuma hiyo. Walakini wamesema ugunduzi huo utazingatiwa na timu ya wachunguzi. Mmoja wa wawakilishi wa kijeshi wa Denmark pia alisema kuwa meli za Kirusi husafiri mara kwa mara kupitia eneo lililoathirika na ushiriki wao katika uharibifu hauonekani kuwa wa wazi.